Sasa afunguliwe muda mchache tu, muda mfupi. Baada ya hiyo miaka 1000 kwetu itakuwa kama kufumba na kufumbua. Mstari wa 4, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao ambao wamekatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Hao ni wale ambao wamekufa bila Yesu, ila wamekufa na Ukristo wao, alama ya imani yao. Lakini Bwana anawahesabu kama zaidi ya wapagani, sababu hukumu yao ni zaidi ya mpagani. Tawaeleza namna hukumu zitakavyotokea siku ile. Mstari wa 7, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka atawadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, na yule ibilisi mwenyewe mwenye kuwadanganya akatupwa katika lile ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Amina. Hapa tumeona mengi ambayo yatatokea baada ya kunyakuliwa. Hebu tuje wote, sogeza moyo hapa na roho yako ifungue, na halafu usahau yote yaliyopita ambayo yamekuumiza huko labda wapi sijui, lakini uwe hapa hapa. Imba nami wimbo huu. Sinapotea nyimbo zote, nani atanikumbusha ambao nataka kuimba? Okay, tuanze pambio hii na tuingie rohoni, halafu sikiliza neno hili ambalo utalisikiliza. Bwana Mungu, ninashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota nguru mo vitu vingi vyote. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, Utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Sikiliza taratibu yatakayotokea katika ile dhiki kuu. Sehemu yote ya nyuma tumetoka. Saa hiyo atakuwa hayupo aliyekuwa anatuombea duniani, isipokuwa kwa kuwa tulimsahau yule mwombezi wa kweli, Roho Mtakatifu anayetuombea na kuugua, Yesu Kristo anayetuombea na kusononeka. Sisi hatukuomba hivyo hata siku moja. Na halafu hayupo sasa tuliyemtumainia duniani, kila mmoja peke yake. Saa hiyo akiwa hana mavazi, hana, na yule ambaye ana haki ya kuishi milele hana aibu. Yule ambaye hana haki mwisho wake anaenda kutupa hukumuni, anaona aibu mno kuishi uchi, kukaa uchi. Maana Biblia inasema wengine watakuwa katika aibu milele na milele. Aibu, na aibu inayotunzwa siku ile ni ajabu, ni ya kuwa na aibu kiasi cha kutetemeka, kwa nini niko uchi? Sio aibu hizi tulizo nazo leo. Hivyo siku zile yale yatakayotokea katika ile dhiki kuu ya miaka 7, kwanza yatakuwepo majipu makubwa makubwa na mapele makubwa makubwa yanayouma mno, na maumivu yake mara 7. Amezagaa mwili mzima, majipu ambayo yananata. Huwezi kuvaa nguo, ukivaa nguo inaganda hapo hapo, ukitaka kuivua inapasua mwili mzima hapo ilipogandia. Halafu yanasemwa ni mekundu, yanauma mno, halafu yanawasha sana. Ni mengi kwenye ukanyagio, kwenye kiganja, kichwani, usoni, wapi, shingoni. Yamejaa majipu, tumboni, mgongoni, kila mahali. Kilio hicho Bwana anasema watu watasaga ndimi zao, maana kutakuwa hakuna maji. Kutakuwa na majipu hayo ya kutisha. Halafu kutakuwa na radi zinazojitupa duniani kwa zamu, kuliko radi za mvua tulizo nazo. Ikipiga hapa wote kama mmezilai, lakini mtakuwa hai. Na halafu siku zile zile binadamu atashuhudia jua, jua kali mno. Hili hatuna jua hili. Lile jua halitaruhusu mtu aishi ndani, kwa sababu hakutakuwa na miti hata ya kivuli. Na halafu udongo huu utakuwa moto unawaka juu ya udongo, utafikiri unakanyaga juu ya moto. Halafu anga linalipuka moto tu, moto ule unateremka chini. Halafu tatu, hakutakuwa na oxygen wala upepo unaoweza kuuvuta ukawa hai. Itakuwepo ile carbon dioxide, hewa chafu iliyoharibika, nayo si nyingi, kwa sababu miti haitatikiswa na upepo.
Kuishi kwa mtu kutakuwa kilio na kusaga meno. Katika siku zile zile hakutakuwa na chakula kwa miaka hiyo yote 7, wala maji. Maji yatakauka kwenye visima, mabawa, mito, maziwa. Halafu ya bahari yatakuwa kiganda na ni mekundu kama damu, yamejaa sumu, huwezi kuyanywa. Kwa hiyo utautafuta, mtu kama huyo atautafuta wokovu bila kupenda na hatauona. Atasukumwa kutafuta injili na hataiona. Atakimbia kwenda kula na kuabudu kanisani, atakuta hayupo anayehubiri. Utarudi nyumbani, hakuna kitu, wala chakula wala maji. Hakuna anayekukaribisha, hakuna maduka, hakuna masoko. Hutaona kuku wala mbuzi akitembea. Itakuwa ni wewe pekee. Hutajua baba, mama, watoto ambao umewazaa siku chache hizo baada ya Yesu kunyakuliwa wako wapi. Wale watoto wote wa katika maisha ya age ya full age ambao wamekuwa hawajasikiliza maneno ya mausia, wameuonja sasa ukubwa, ndio hawatasikia zaidi. Mzazi atakuwa peke yake, na wala hutauliza mume yuko wapi, na mke hatauliza, na mume hatauliza mke yuko wapi. Kila mtu atakuwa peke yake. Ndio maana Bwana akasema kutakuwa na kilio, halafu meno yatasagwa. Asema Bwana wa majeshi, kama utatulia pamoja nami, nikupe ushuhuda huu, baadaye nitajikalia, na halafu jioni nitanawa kwa Bwana. Tasema nimenawa Mungu, ushuhuda huu nilioutoa kwa watu wako. Angalia, maneno ya Mungu ni mazuri, yanaposemwa mtu anayapuuza, hayashiki, hayatii maanani. Akitoka pale alipokuwa anasikiliza kule hayatumii, anarudia hali yake ile aliyokuwa anakuja nayo kwenye mkutano. Kwa hiyo kubadilika kumekuwa hakuna. Wameona watu kama sugu tu kwenda kwenye mikutano au kanisani, wamezoea hivyo. Lakini neno la Mungu haizoelewi. Neno la Mungu ni moto ulao, mwisho litakuunguza. Sasa katika matukio ya miaka mitatu na nusu ya kwanza tulisema juzi, kama unakumbuka, na kutakuwa ile miaka mitatu na nusu ya kwanza ambayo shetani anamtafuta ni nani anayepiga kelele akihubiri, kwa sababu atakuwepo manabii hawa wawili wanahubiri habari zake Yesu atakayekuja baada ya miaka 7, na halafu wanawatahadharisha wasimsikilize huyu anayejiita Yesu. Huyu siye Yesu, ni mpinga Kristo. Kwa hiyo msije mkampokea akijidhihirisha siku zile. Yeye ataambiwa ya kwamba unapingwa na unadhalilishwa, unatukanwa. Wako watu ambao wanakuhubiria vibaya. Mpinga Kristo ambaye ni kijana jasiri, halafu ni mwanajeshi, halafu ni tajiri, ana mapesa. Wengine walijaribu kujaribia, walimwona kijana mmoja pale Jerusalem, wakampiga picha kwa mbali kama yadi 1000. Wanamtafuta anakimbia, wanamtafuta na akienda sehemu anajulishwa kuna watu wanakutafuta kukupiga picha, anaondoka anaenda sehemu hii. Kwa hiyo walifuatilia kwa focus nzuri. Walipoacha nafasi watu katika Jerusalem, wakapiga picha yake alikopokuwa anageuka tu.
Wanamweleza huyo huenda anaweza kuwa ndiye. Ni tajiri, ana trillions pound, trillions 500,000, trillions pound 500,000 katika benki 50. Halafu ni msomi mno, psychology, administration, ana busara, mtulivu, ana utambuzi wa kumjua mtu. Hahitaji kuambiwa habari ya mtu kwamba huyu ni nani. Yuko pale. Sasa hivi ni kimya, hawasemi habari zake. Wanafikiri huyo anaweza kuwa mpinga Kristo. Hasa ukiwa huko nje Ulaya hasa, anajulikana sana yule kwamba ni huyo ndiye atakuwa. Afrika hajulikani, sababu hatuyatafuti sana yale. Wenzetu ni tofauti, labda kwa kuwa sisi ni Kushi, ndio maana tunakuwa wafupi kwa kila wazo lolote likitokea, inabidi mpaka tuongozwe. Sasa yule atapata sapota wake ili akubalike anayoyasema, awe na nabii wake anayemtabilia, anaitwa nabii wa uongo. Ukisoma Ufunuo 13 yote imalize, utaona na namba zao. Kwa hiyo huyo nabii wanaandika kwamba anatoka Israeli kwenyewe na ni Myahudi kwa kabila la Dani. Na huyu mpinga Kristo anatoka Ulaya, asili yake katika taifa la Kirumi, Rumi, ambalo lilitawala nusu ya dunia, likawatawala na Wayahudi, na Yesu akazaliwa katika utawala wao. Mpinga Kristo atatokea humo. Unanisikiliza? Hawa wote watakwenda pamoja, na halafu watafuta huyo shahidi wa kwanza anayehubiri na wa pili, wanakwenda pamoja katika njia kuu ya Yerusalemu. Ile Yesu alipita kwa mitende akishangiliwa na watu wote kwamba ni Hosana mwana wa Daudi uliyebarikiwa. Njia hiyo imetengwa, wataitumia manabii wale. Nikwambie ilivyo, nilitaka kuiona sana hiyo njia kwa mara ya kwanza nilipofika hapo Jerusalem. Niliendea hiyo barabara, ina lami, lami yake ni ya tangu Warumi Yesu alipokuwepo, mpaka leo haibomoki, sababu Yesu aliikanyaga. Kila njia au mahali alipokanyaga Yesu au kupita, pako vile vile, hapajabadilika, na udongo ni ule ule, hauchukuliwi na mvua. Hayo ndio maajabu. Na miti au chochote alichokishika Yesu, mti ule bado unaishi mpaka leo, na lile jiwe bado pale pale lipo alilolikalia au alipopitia, labda akakaa akapumzika, bado hayo hayo, na udongo ule ule, halijaondolewa na soilation. Na hivyo sasa wale watakuwa kama wana roho ya au ndio wenyewe Eliya na Musa waliotokea kwenye mlima ule pamoja na Yesu Kristo, ama Eliya na Enoko ambao wote hawakufa, walinyakuliwa tu ili waje wafe nao kama wengine walivyokufa. Kati ya hao si kitu sana tungefuatilia sana kusoma kwenye kamsi za Biblia, haitasaidia. Hao ndio watahubiri habari na kuwaonya watu wajilinde na huyo mdanganyifu. Miaka 3.5 ya kwanza hata waona, lakini baada ya miaka 3.5 watafunuliwa. Atawakuta wanatembea katika hilo barabara, atawakamata, atashika shingo, ataminya kidogo tu chini na mwingine chini. Ana uwezo saa hiyo. Watalala hapo siku 3 wakishangilia wale wanadamu Pale Yerusalemu kwamba wamefanya vizuri, wanatushuhudia sisi wenye dhambi, na Mungu hataruhusu wazikwe. Maiti zao zitaachwa hivyo hivyo siku tatu. Watapiga vigelegele Yerusalemu. Baada ya ile siku ya tatu, kama Mungu kuwakusanya wanadamu, wakifikiri labda wameoza, wakakusanyika watu wengi kuangalia ni nini, kwa nini hawazikwi. Walistukia wanainuka wanakaa, walistukia tetemeko, watasikia wanainuka kwa miguu wanatembea, watastukia wananyanyuliwa pole pole, wanakwenda juu, wanawaona kwa macho yao, ndipo wataporomoka chini kuabudu. Tetemeko kuu litatokea, na sehemu kubwa ya kama 10% ya Jerusalem nyumba zake zitaanguka na watu 7,000 wataangamia. Kama patakuwa na redio ingetangaza watu 7,000 wamekufa kwa tetemeko hilo, lakini hakutakuwa na redio, ila yeye atakuwa akihubiri mpinga Kristo, sauti yake inakwenda dunia nzima, maana ataanza kupita hapa angani kama umeme. Katika miaka mitatu na nusu ya mwanzo ikiisha, joka au shetani atajivua uwezo wake alivyotesa dunia, atampa huyo mtu. Shetani atatulia pembeni. Antikristo atatenda kama shetani anavyotenda, atajivuna, atamtukana Mungu. Ataanza sasa kusema hawa Wayahudi waangamizwe wote, na halafu atatangaza vita na kila kiitwacho Myahudi akionekana auawe, na hata kiasi cha mifupa yake kuchomwa moto. Na vita hivyo vitakuwa vikali. Wayahudi Mungu ataruhusu wadhoofishwe. Hizi nguvu zao za vita zitakoma, hazitakuwepo tena. Unanisikiliza? Yaani nayasema yale utayaona, kwa sababu huingii mbinguni. Utawaachia wanaokwenda, kwa sababu huenda unasindikiza, huenda wewe ni msindikizaji tu. Mfano huu nawaambia, nenda stendi utakuta watu tele, station watu tele, utafikiri ni nini? Ni kanisani watu tele, wote wanaimba, wote wako kwenye station, wote wako kwenye stand ya basi. Lakini kumbe wengine wamekuja kusindikiza wanaosafiri, wengine wanarudi zao. Ndivyo ilivyo makanisani leo. Si wote wanaoabudu, si wote wanaosema ninaenda mbinguni kwa sababu mimi Mkristo. Hapana, ni wale ambao nawasindikiza, wageni wa Kristo. Safari inaenda na watu wachache, waliobaki wamejaa stendi. Hii ni njia ya mbinguni, ni tofauti na jinsi hata tunavyoweza kuhubiri, kwa sababu injili zetu mara kwa mara tunaweza tukajivuna, ukafika kwa watu ukaanza kupekua Bible dictionaries, kaleta Bible hii ya Bible ya zamani, hii Bible ya miaka ile, comments, unatazama, unahubiri deep ili uonekane ni mwalimu au unajua. Wale hawakuelewi, haitoshi. We sema injili rahisi, Yesu ni Mwokozi, hapendi dhambi, basi. Na uache dhambi, uache kutembea na wenye dhambi, jitenge na marafiki zako ambao ni walevi, ni wahuni, ni wezi. Vunja urafiki, hata akiwa na pesa kama nini. Wenda zinatoka pesa hizo kuzimu, si za halali hizo. Jiondokee, okoa maisha yako sasa. Acha ya urafiki, vunja vunja, baki pekee. Yesu amesema ndiye rafiki. Haleluya! Hello, can you hear me? Yesu ni rafiki. Urafiki wa wengine sijui huyu ni rafiki yangu, tumekuwa kama ndugu, inakusaidia nini? Ni mwenye dhambi tu. Wenda unaweza kufuata njia zake.
Mpaka mwisho ukamfundisha rafiki yako, wewe mwanamke, mimi namchapa makofi tu, hawezi kunichezea mimi. Nafikiri nasikia rafiki yangu, wewe mwache. Kwa hiyo unaenda nyumbani unaanza kaneno kadogo tu, mama wewe najua unanijua, papa. Wewe umeanzaje kufanya hivi mke? Mke fuso. Wewe mtu wa Mungu hapigi mke toka mwanzo mpaka mwisho, hata kama anakutukana anakutemea mate. Hey, linaweza kuwa jaribu lako wewe. Mke anaweza kuwa jaribu lako ili ushindwe kumpata Mungu. Mume anaweza kuwa jaribu lako ili ushindwe kumpata Mungu. Jilinde, simamia upande wako sawa sawa na yeye wake, kila mmoja, kwa sababu siku ile mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Sasa wanaopiga piga ngumi wake zao au waume, msitumainie kumwona Mungu. Usitumainie. Tangia leo kwa jina la Yesu na kuapisha, usipige mke. 1 2. Hallelujah. Kweli unaweza kuanza hivi, mimi sijajaliwe. Mimi kwanza naweza kutetemeka alafu nakufa ganzi mkono. Wengine wanaona ndio kivumbi sasa. Nenda kwa mume mwenzio litakurusha magumi. Kajali uli mwanamume pale basi. Kama wewe kweli hasira yote itayoishia kwa mke itaishia kwako wewe mwenyewe, unazilai hapo hapo. Lakini unamuonea mama, hana nguvu, hana uwe. Yeye ana nguvu kusema tu. Kwa kusema yeye ni shujaa mara ngapi sijui hutamweza ngo. Lakini kwa maguvu hayumo mwenzio. Sauti ndio kinga yake na yeye. Nafahamu. Na wewe kinga yako ngumi, nguvu. Shetani anasema kila mmoja wake sasa. Haya wewe anza kelele, haya wewe anza ngumi. Ni nani mnayemsikia? Huyu shetani anayeshawishi hasira nyumbani au ni Kristo anayeshawishi kuachilia nyumbani? Sababu akikuona wewe hujali anapokuambia hivi, baba fulani, nasema hunisikii. Wewe endelea kuchambua karanga tu na kula. Jamani, hivi unanidharau? Unanidharau ete kwa kuwa mimi mwanamke? Halafu inuka, chukua gazeti soma. Baadaye sema, hebu ngoja nilale kidogo. Mimi nakwambia, Mimi nakwambia, niambie kama mimi mke wako au la. Nasema umesema vyema wewe ni mke wangu. Sasa kwa nini unisikii? Ninakusikiliza, si sauti naisikia. Mwisho katafanya. Mwisho kanatoka pale. Kata kwenda jikoni kule, hata kama kamesoma kana degree 55. Mke ni mke tu. Usimcheze. Ni mtoto wa kike wa Mungu. Hata asome ana degree hizo, lakini sehemu yake ya kama mwanamke ni ile ile, haibadiliki. Ni sawa na mtu ambaye hajasoma. Soma fuso. Hula bandala bahuka kashabakata. Nitafurahi nikiona uso wako kule. Nyie ni wana injili wote. Wengi wenu mmeona tangu imeanza injili hapa nchini. Ni mashahidi kamili. Usimpige mke wako tena. Itakuwa unajipiga mwenyewe. Usimdhalau mume wako tena. Utakuwa umejidhalau mwenyewe. Kila mmoja asimame kama alivyopewa umbo lake. Akiishi vema atalipwa taji juu. Napenda niruhusu nirudi huku sehemu ya miaka mitatu ya pili. Hapo ndipo jua litakuwa kali, centigrade.
Zitakazowasha anga, kwa sababu siku zile hakutakuwa na mawingu haya. Mawingu yatafagiliwa mpaka anga ambazo hakuna kufahamu, mweusi mweusi, ili kubadilisha chote kinachoonekana duniani na kubadilisha hali ya hewa yote, ingawa hakutakuwa na hewa, yani mtazamo. Kila kitu ni kulia. Wataikumbuka Injili ilivyokuwa inalia mbele yao na wanaiona kama kawaida. Watalia, watachoka, wataingia kanisani, watapiga magoti. Akishika fomu hivi, kumbe ni unga. Basi anabaki kupiga magoti hivyo hivyo, kilio tayari. Utaomboleza mwenyewe umo kanisani, maana Bwana asema hivi. Unapenda niseme? Unapenda nikwambie? Anasema hivi, siku zile nao wasiolia leo kwa kumlilia Bwana watalia zamu yao. Nao waliokuwa wakilia kwa ajili ya Bwana wao watakuwa paradiso, wanafutwa machozi. Unalijua hilo andiko na Mungu alivyosema hii? Kwa hiyo unapomuita Moses Kulola yule mliaji, unafanya vizuri. Moses wako akina Moses Kulola wengi ni yupi? Sema yule mliaji anayelia. Hiyo ndio dini yangu, kama ya Yesu. Yesu ni mliaji. Wewe hulii na hali unaitwa umeokoka au Mkristo. Yeye ni Kristo mliaji. Yeye ni Kristo mliaji, wewe ni Mkristo usiyelia. Wewe huabudu kimya kimya tu. Tuinuke. Inama. Mzee wa kanisa fulani aombe. Bwana Mungu, tusikilize sisi waovu. Kumbe unajijua wewe ni mwovu. Wenye dhambi tusamehe, wabariki watu wako. Lakini jana usiku alimtukana mama mpaka asubuhi. Na haachi pesa nyumbani, anaacha shilingi 100. Anaacha shilingi 1000 mfukoni akale hoteli. Anarudi nyumbani kudai chakula. Mama akisema uliacha 100 hata tumeshinda njaa. Wewe ni mwanamke, huna akili za kufanya fanya maarifa kidogo. Maarifa gani? Sijui. Huwezi kuuza nyanya, wengine wanauza. Hilo ni kosa. Acha fedha yote kwa mkeo. Fanya kazi, ilete nyumbani na watoto. Kama huu mtu wa Mungu. Ikiwezekana usiguse hoteli. Acha kugusa hoteli mwanamume. Acha kugusa hoteli. Gusa hoteli na mkeo na watoto. Mwende hoteli pamoja. Leo twende hoteli. Mnakwenda, sio peke yako. Kama u mtu wa kweli, ninakupa njia ya mbinguni. Ikiwa njia ya mbinguni nafikiri labda ni kuamini tu na kusema nimeokoka, bado nitakwambia namna hukumu zitakavyotokea siku ile, ndipo utajuta. Utasema Yesu angekuja nisingeliweza kuokoka na hukumu ya Mungu. Maisha yatakuwa magumu, maana watu watatamani kula. Tae nous. Ukizijumlishia kwa hesabu hiyo utapata 666. Hizo lazima uwe nazo kwenye uso na hata kwenye mkono wa kulia, kwenye bega, sehemu ya bega, kwenye mfupa, sio kwenye nyama na ngozi. Hawaioni. Bila namba hiyo huli hunywi, maana utaona maiti iliyovunda pale. Funza wanatoka tu wanaanguka wenyewe, na wewe unajitupia pale kuweka mdomo. Maiti iliyooza ni kama imeiva. Kabla hujainua mdomo, funza wameshakukutaka. Ulimi unakufa ganzi na kinywa chote unabakiza mate pale mazito. Hakuna kukusanya shavu namna hivi ili uume, utabaki hivi hivi tu, polio ya mdomo. Unaondoka pale, hujui funza wamepanda kwenda kwenye masikio, kwenda huku, hujui.
Kumbe wamepanda wakati unaingiza pale kula nyama ile. Ole wako, yasubiri hayo na ni yako, utayapata. Huu ustaarabu wote hautakuwepo siku zile. Ndipo utajua Mungu ni pekee, si binadamu. No. Haleluya. Mate yatakuwa mengi mdomoni. Nayo mate nikwambie yatakavyokuwa. Unapenda kusikia? Yatakuwa mengi, halafu yako kama nta, hayaachani. Yakitoka yanatoka tu yote, hayatoki. Ukitaka yasiendelee kutoka, yavute yote, yataingia ndani. Hayo hayo hayamezeki. Kazi yako kuyatafuna, kuyatafuna hayo hayo. Useme kama utakuwa na sura hii, hutakuwa na sura hii. Ndipo utajua mimi ni udongo, na kwenye udongo ninarudi. Mtu hana chochote, ni nyama tu na mifupa. Kama asingepewa moyo wa ufahamu, amesema Mungu, amesema hivyo, nitamwangamiza binadamu, maana yeye pia ni mnyama. Tufanye tuwe tofauti na mnyama mwingine. Haleluya. Wanyama wana nafsi mbili tu, moyo na mwili basi. Binadamu ana roho, moyo na mwili. Yaani moyo ni uzima basi. Sasa ni kwenda hivi. Mchana itakuwa heri kwa ajili ya jua kama moto. Inasemekana centigrades tunatangaziwa siku zote ni 33 Dar es Salaam. Ndio wakati wa jua kali, 34 hadi huwezi kutembea ovyo. Tumekuta huko Amerika joto hakuna, huku kwetu alipo joto kama California, Atlanta, huko Texas, San Francisco, hakuna huku joto kama huko. Watu kule si rahisi wakute wana shati na suruali, isipokuwa fulana na kabutula, mke au mume. Bas, iwe mjini, iwe wapi, supermarkets, kabutula, fulana. Bas, hata hivyo mwili unasota maji ili ukapumzike kwenye ubaridi, au sivyo utastukia damu inapasuka tu puani twa. So wakati tuko tuliacha tukaenda pengine, tukaenda Georgia, tuliacha Texas, watu 7 wamekufa kwa ajili ya moto wa jua. Sasa kumbuka, wewe hujaliona jua hilo, wala halitakuonja kama utabaki hapa hapa Dar es Salaam. Siku zile hili jua litasogezwa na upeo wa jua wa dunia. Hili jua lina moto, ni moto unaojikusanya, umeamuliwa kuwa pamoja. Hili ndilo jua, ni moto ambao ukali wake ni wa kutisha. Wataalamu wanasema labda nguvu za joto ni milioni 98 jua centigrade, nyuzi zake milioni 98. Sasa hilo litasogezwa na dunia ili kuwafundisha watu waliobaki walie wakose nani atakayewasaidia. Na kifo hakiji kirahisi, maana kifo kitainama mbele ya Mungu, kitazuiliwa kumfanya mtu aende kaburini mpaka asipotimiza hayo ambayo ni namba, mpaka mwisho, ile miaka 3.5 ya mwisho, ndipo kukatwa katwa. Ukisema unampenda huyo Yesu aliye nasema alihubiriwa na walokole, ukisema mimi ni huyo huyo, unaondolewa sehemu labda kiganja au labda mpaka kwenye kiwiko hapa, unatembea na igugu hivyo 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 hivyo. Labda mwaka mmoja unakatwa mkono wa mpaka begani, linamuonyolewa hapa, zitakuwa zinatoka funza weupe, utatamani kuwa uwangoje watoke ule.
Lakini akitoka ukitaka kuwatupia hapa polio, hutaruhusiwa kula chochote hata kama unakishika mkononi. Mwili umeoza wenyewe, maumivu hakuna mfano. Labda miaka miwili mikono yote huna, unatembea tu gugu hivyo hivyo, miguu tu, lakini hakuna mikono wala hakuna nini, kufa hakuna, kilio na kusaga meno. Huwezi kusema niende hospitali, hazipo. Maisha yako ukiweza leo mrudie Mungu kikamilifu, acha hii kujua uliko nako. Hai, nisikilize. Mateso mazito, labda mguu kisigino hakipo, paa kwenye goti, miezi mitatu inakatwa kwenye kiuno, unaenda na mguu mmoja kutwa nzima unafanya hivi, unakimbia usikojua. Iko roho ya kukwambia kimbia, kuna utisho, kifanya hivi kama majitu yanakuja, unatimuka mbio, tizama hakuna, unakwenda na mguu mmoja, huwezi kuingia nyumbani, maana Bwana asema mtazijenga nyumba hamtazikalia, hamtaingia ndani yake siku zile. Maana ukiingia mwili unatoa mafuta na chacha chacha chacha, kama unakaangwa, unatoka ndani, unakimbia kwenda nje afadhali. Halafu japo mateso ya joto nje, lakini usiku hakuna cha baridi, ndio itakuwa joto kubwa kali kuliko mchana. Ole wao! Mimi nimeokoka na ninaenda kwa Yesu. Kuokoka maana yake ni kuokoka na jehanamu, kuokoka na hukumu ya Mungu. Ndio maana ya kuokoka, sio kutokunywa pombe. Kuokoka maana yake sihukumiwi, situpwi jehanamu. Uwe na hakika, uwe na uhakikisho, nimeokoka na hasira ya Mungu ya kutupwa motoni. Ndipo hapo unakaa unasema Yesu ananikuta hapa. Bila kuwa na hakika hiyo unasumbuka. Kuabudu na kwenda kanisani ni bure, unajaza kanisa, unatuletea sadaka, tuna meza, unatupa tu kwenda jehanamu. Mungu hahongwi, hahongwi, humhongi Mungu kwamba nitoe masadaka mengi anisamehe dhambi. Never. Mungu hahongwi kama binadamu. Toa sadaka kwa wingi ukijua ninajenga nyumba ile nitakayoikuta juu. Maana kila mtu atakaa kwenye nyumba yake sawa na alivyotoa duniani. Ukiwa na hakika naenda kwa Mungu, toa sana ukute nyumba ya dhahabu. Ile roho ikemee mwenyewe. Waliobahiri wanajijua wenyewe, na hiyo ndio roho inakushuhudia imo ndani. We mwenyewe ni mchungu kumpa Mungu wingi wa fedha yako au mali, lakini kwa binti aliye mzuri au mwanamume aliye mzuri unavitoa tena kwa haraka. Lakini kwa suruali nzuri au gauni nzuri la shilingi 20,000 kama hivyo, sijui gharama yao, unatoa haraka dukani. Viatu vizuri vizuri labda 10,000, 12, 15, 20, unatoa haraka. Lakini kwa Mungu ni maskini kule, mpaka upigane na moyo wa kutoa. Toa, hii inatosha. Basi kule juu vile vile umefungiwa ufalme. Hili neno ndio lisemalo, lisome likushuhudie lenyewe. Kasoni hujui kulisoma. Haleluya. Itakuwa dhiki, alafu maumbano ya vita vitaanza. Leo hii nilikuwa nikisikiliza radio inasema NATO ilikuwa inasema, yule secretary wa NATO alikuwa anasema nimekuja hapa Urusi kuja kuiambia Urusi iwe rafiki wa NATO, kwa sababu tunajua Urusi ni taifa lenye nguvu duniani, lenye nuclear zile ambazo Ulaya yote haina. Kwa hiyo inabidi Urusi ungane na NATO kusambaratisha uterrorism.
Unaona magharibi kwenyewe ambako mpinga Kristo atalitumia jeshi la Ulaya. Inakiri Urusi ina nuclear na ni taifa kuu. Miaka iliyopita walisema imesambaratika. Never. Urusi imo humu kwenye Biblia, imetabiriwa ni taifa kuu la kaskazini litakaloanza vita, nayo vita hiyo vitakavyotokea kwa mataifa mane, dunia itakatwa katika sehemu nne. Ndipo vita vile vigeuzwe jina, sio vita vikuu vya tatu, maana vya tatu havijatokea. Watu wanafikiri vita imeanza, huenda itakuwa ya tatu. Hamna. Vita ya tatu itaitwa Harmagedon War, sio Gulf War tena. Harmagedon War itakuwa vita haitaruhusu hata unga uuzwe. Utatafuta sukari huioni. Wale watakaoachwa, kama ukiwa bado Mkristo, fahamu unabaki hapa hapa. Kule hawaendi wa Kristo, kule hawaendi wa Kristo, hawaendi kwa Mungu. Kule wanaenda waliokombolewa tu. Hata wakiitwa Wakristo, Ukristo unawakaa vizuri kama koti, unawakaa vizuri kama gauni. Nasema kama umepimwa nalo limemkaa. Aliyeokoka kiitwa Mkristo ana boast himself, yes, I'm a Christian. Haleluya. Lakini unabugia mabia, unabugia yote yote tu, mabege nini. Hata kama hubugii, unaambiwa niletee bia kwenye friji, unaileta, unampa. Ole wako. Biblia inasema ole wao wawapao watu wengine vileo, ole wao. Uyasomi maandiko hayo? Tazama neno ni hilo, lichukue ili likubadilishe, likufungue giza lililomo ndani. Katika Ukristo unavyohubiriwa huko unakotoka, hiyo ni kwa ajili ya lile kundi la kanisa hilo. Lazima nihubiri kitu kizuri kiwabariki, amani, amani. Wakristo wote mtaingia mbinguni, ili ushirikiano huu wa ushirika mtakatifu mnaingia. Maneno very soft, kwa sababu ili akiulizwa aseme nina Wakristo 100, 500, 10,000, ili aboast kwa ajili ya kuwa na Wakristo, anajua kwamba ninakula pale na kunywa. Kule Marekani ni hivyo hivyo, wanashindana kupata watu wengi, alafu wana boast themselves, wanakuja katika TV pale wanasema I'm a rich, I'm a bishop, I'm a rich man, I have 7,000 people in my church, so I'm a millionaire. Sometimes you can call me a bishop who is a millionaire. Nasema tu, sina shida ya namna hiyo, sina shida. Kwa hiyo mtu huyu akikuhubiri unamwamini, na kule huwezi kusimama mbele bila kuwa tajiri, au huwezi kugombea kitu kuwa kiongozi bila kuwa tajiri. Huko tofauti na Ulaya tena. Haleluya. Hivyo wana Injili, tuna wakati huo mfupi unaokuja mbele yetu. Sasa wamama, mwende mnatembelea tumbo, msiende mmesimamisha uso. Mmetoka kwenye mkutano bila aibu. Inama, mwatazame wale wanakwenda. Haleluya. Ni aibu kutoka mbele ya Mungu namna hii. Unajuaje unakokwenda? Mimi nina hofu, nina woga, hata liwe giza niko mbele ya Mungu, maana najua Mungu ni mkuu. Haleluya. Hasa siku hizi za mwisho watu wanapenda wapendwe na Mungu. Haleluya. Tunahubiri wengine injili ya mwisho, hamtusikii. Tunamaliza, tunatoa neno lote, hatubakizi. Haleluya, hatubakizi. Kila mmoja ajipe max mwenyewe ili apate kushinda. Kujipa max ni kujibu sawa. Siku zile kilio, watoto wakizaliwa bahati mbaya katika siku za kwanza ni chakula cha wazazi.
Watamtokosa mtoto kwenye moto na mchuzi bila nyumba ya pili kujua. Ni hilo tu, maana hakutakuwa na majani ya kula, badala yake watazoa huu udongo. Anashindilia, atakula udongo mtu, analeta mti, anaingiza, anafungua mdomo, anakoroga ule udongo, hata kama umejaa mpaka tumboni, anaweka tu kwa ajili ya ile njaa. Ni njaa ulio nayo, ukipata njaa sana, weka mara 7 namba ya Mungu. Ndio njaa itakayowapata watu duniani. Ya nini ning'ang'anie dhambi? Ya nini ning'ang'anie kutookoka? Ya nini? Itanisaidia nini? Maana kuonyae katika Bwana ni ndugu yako, anayekuacha katika kupotea ni adui yako. Siku ile utamlaani. Haleluya! Baada ya wakati ule ndipo mpingamizi huyu aliyekuwa anazifanya ishara za ajabu atafanya ishara, atasema dunia pasuka. Inapasuka. Ule moto ulioko huku unaoleteleza tetemeko ambao unatoa kwenye kama volcano utalipuka vuvuvu na sujudu. Kweli huyu ndiye Yesu yule. Anaamua tu pawe baridi pale, panakuwa na baridi pale pale. Panda muhindi, anapanda muhindi unaota. Katika nusu saa anavunja muhindi, anaambiwa ule kwa kuna manamba. Watasema huyu ndiye Kristo, wataabudu. Atatenda maajabu, watu watashangaa kuona ishara hizo. Lakini atakayesimama mpaka amemaliza maungo yake yote, mpaka na miguu imemalizika yote, anakuwa kiwiliwili, anafiginya figinya tu hivi, huyo bila kutaka namba 7 666 na bila kukiri chochote kwamba huyu ndiye fulani au Yesu, huyo ndiye atakuja malizwe kwa upanga, kichwa kitatolewa, kitakatwa. Ndipo katika Ufunuo 20 inatimia. Ukisoma inasema, nikawaona waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, nao wanatawala pamoja na Yesu hiyo miaka 1000, wanaotoka katika ile dhiki kuu. Mnanisikia? Hayo ndiyo yatatokea wakati ule kama utabaki. Waliokombolewa, hii ni habari ya kujua tu na kujilinda. Ndipo pale mpinga Kristo atakamatwa na nabii wa uongo atakamatwa, na ndipo bahari ya moto itafunuliwa kama ukurasa, itavuliwa. Mpinga Kristo amekamatwa na Mikaeli mpiganaji, malaika mkuu, wakisaidiana na Gabriel, wanatupa ziwa la moto walimo wale malaika wale waliofungiwa kuzimu kule. Na tena mwingine huyo nabii wa uongo naye anatupwa, lile ziwa la moto linafunikwa, linatoweka machoni pa watu, maana limo katika ulimwengu wa roho. Ukisema jehanamu iko wapi, hakuna wa kutamka. Haleluya! Shetani utastukia amekabwa, anatiwa pingu mikono na miguu, watu watamuona umbo lake shetani. Atasema ndio hili limetudanganya, linacheka saa hiyo. Asema ulikuwa mjinga, wewe ulikuwa na neno la uzima na Mungu wako, ulikuwa unanikubali mimi na unanijua mimi ni mauti, leo utanikuta huko. Linakucheka lenyewe shetani, maana litafunuliwa sura yake, utaliona lilivyo, ni kama ni ajabu. Waliomuona bahati nzuri wakamuona ili wajue ni nani wanaopigana naye, wamefaulu. Hata jaribu lije atalipiga mateke, maana anajua limetoka kwa jitu kama hili. Haleluya! Ndipo litafungwa katika shimo lisilo na mwisho. Waandishi wa theory wanasema liko pale Sayuni, maana Sayuni ni kamlima ambapo miaka 3500 zamani ilikuwa inatoa volcano, baadaye ilifunikwa, lile jiwe lilijibana ndani. Ila hata sasa ukienda pale Sayuni kuna kamwinuko. Bwana anasema huo mlima utaachana, Utaenda magharibi, utaenda mashariki, utaenda kaskazini na magharibi. Hapa litakuwa bonde refu, ili watu wakimbilie katika lile bonde wajifiche. Tetemeko litatokea wakati ule. Sasa litafunguliwa, maana huenda ndio ikawa mlango wa huko. Litafunguliwa, shetani atachomekwa pale juu, na alafu patafunikwa, patatiwa muhuri au kufuli. Hakuna kutoka kuzimu hapa chini, na atakuwa anakwenda labda kwa siku moja futi 10, labda kwa siku moja futi 50 au yadi 100. Maana ni pole pole, akitaka kwenda juu hawezi, kuna nguvu zinamsinkisha chini tu namna hivi, pole pole, kwa sababu mpaka miaka 1000 ipite, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama kufumba na kufumbua. Ile miaka timia yote, dunia ina diameter ya maili 8,000 tu, na halafu ina hali ya mawe na nini na maji na lile jiwe linalokinga mawe, maji ya bahari, milima, madini na kila kitu, chuma, kama maili 700 ni maudongo tu na mawe na nini. Baadaye liko jiwe kule kuliko hata chuma cha pua, lina unene wa maili 1,000, 1,700, 3,800 hivi na 400. Ondoa katika ile 8,000, zinabaki 4,600. Hilo ni wazi. Halafu chini kulikuwa kumekatwa hivi engo parallel, na halafu pale chini pakakatwa tena hivi. Pale juu ya hapa ndio paradiso ya zamani alipoishi Lazaro, alipoishi Ibrahimu na watakatifu. Hapa chini mkono wa kushoto ni wale malaika walioasi kutoka kwa Mungu, wanaishi sehemu ya chini inaitwa deep, na sehemu hii ya hapa wanaishi zile roho mbaya mpaka leo. Wapagani na Wakristo waliokufa na madhambi huko wanatolewa sifa na ndugu zao. Marehemu kabla hajafa alisema hivi, iwe unasema yeye huenda hakusema. Kabla hajasema alimuita na mchungaji akawa, hiyo si kitu, utaona siku ya mwisho kama hayo maneno yako ni sawa, maana utakuta tofauti. Ndipo hapo utashangaa hukumwona ndugu yako, maana Mungu sio kama tunavyofikiri sisi, sio. Ile saa ya mwisho ndio ya kujulikana uwa Mungu au la. Saa ya mwisho kule kumalizia kwako kunategemea. Haleluya! Ndipo hapo huyo shetani katika kufumba na kufumbua, Bwana Mungu, Bwana Yesu atatoka juu na mwaliko akishuka duniani na watakatifu. Hakuna shetani kafungwa kuzimu. Mpinga Kristo na nabii wa uongo wametupwa jehanamu. Jehanamu inakuwa na watu wawili, number 1. Basi hakuna mdanganyifu duniani. Watu wataishi kwa amani, watakuwa na kiu ya kumsikiliza huyo Yesu, na atakuwa akihubiri pote dunia, watasikia. Watu watayambia mawe, mniambie habari ya Injili. Wanalililia jiwe ambalo halisemi wala, lakini analililia, niambie habari za Yesu. Abudu Yerusalemu. Na nchi itakuwa kama vile Araba siku zile za nchi nzuri yenye majani laini. Na mtoto mdogo ataweka mkono kwenye shimo la nyoka, na nyoka atatoka na asimfanye chochote. Anatoka na mainge mengi mkononi, hayaumi. Simba watacheza na wanadamu na kila kitu, mbwa hakuna, yani itakuwa hakuna mdanganyifu. Baada hiyo kufumba na kufumbue, ndipo tayari Kristo atainuka na watakatifu wote. Kama wewe umeokoka utashuka tena siku zile kuja duniani hapa ambapo itakuwa imetengenezwa vizuri.
Baadaye utastukia kitu kinakunyanyua, ndio utasikia tena sauti, tuondoke turudi. Watakapokuwa akienda na mwaliko na msindikizo wa umati wa malaika kwenda sasa mbinguni, sio paradiso tena, kwenda sasa Jerusalem. Paradiso ni pending, just pending a little bit, kidogo tu, kama kitongoji kilicho nje ya city. Hapo ni mahali paradiso, maana yake ni mahali pa kusubiri kabla ya hukumu. Tutakuwa tunaenda, wanaotoka hapa duniani wameokoka vizuri, wameenda huko paradiso. Saa hiyo kitoka hapa hawaendi huko, inatolewa ile partition, inachanganywa kuwa jiji moja. Tutaelekea sasa mbinguni, na hapa litakuwepo giza zito ambalo huwezi kuona hata nini, kusogeza mguu, ukitaka kuinua unapiga kelele kulia, unarudisha hapo hapo, kutokana na lile giza lilivyo la kutisha. Hakuna tena Kiswahili, watabaki hapa na manamba yao, na ndipo tetemeko lile litawaamsha wote waliokufa katika maovu, na wapagani wote na Wakristo, na wote wataamuka. Hata kama ulipotelea baharini ukaliwa na samaki, samaki akaliwa na mtu, mtu naye akaliwa na simba, simba naye aliuawa akaoza. Hali nasema itawatoa wafu wote waliofia mule, na kuzimu nayo itawatoa waliozikwa wote. Watasimama sasa, watanyakuliwa kwenda kusimama mbele ya Mungu. Ndipo utajua wapi tutasimama, ni juu mbinguni ama hapa juu. Utajua siku hiyo. Asikudanganye mtu kwamba mbingu tutasimamia huko na huko au hapana. Ndipo sasa hukumu itaanza, ukimya utakuwepo, watu kama udongo wa bahari. Ndipo vitabu vitatu vinafunguliwa, cha hukumu, cha uzima wa milele na cha matendo. Ikiwa ulimsemea vibaya mchungaji wako, ukaanza njama za kumfanya aondoke pale, vita ili atoke pale kwa kuwa humtaki. Ikiwa ulisema vibaya juu ya mjane, ikiwa ulitukana, ikiwa ulitafuta mashahidi ili ushinde kesi mahakamani, ikiwa ulifanya lile, ulikuwa mkali, huwezi kushauriwa, ikiwa ulikuwa na matendo ya kujificha, ikiwa ulikuwa unafanya kila kitu kwa wizi wizi mpaka kanisani ndio unatokeza, ikiwa ulikuwa bahili unajirundikia tu wewe, Mungu unamchambulia kidogo, saa hiyo utaanza kutetemeka mwenyewe, kilio kitatokea tena. Watamwona mwana wa Adamu anatokea, Yesu Kristo. Kila jicho litamwona na kila goti litapigwa, kila ulimi utamkiri. Haleluya! Saa hiyo tunamuona mwamuzi wa haki anayejua kuhukumu wengine, sio sisi. Sisi tunahukumu tuyaonayo na tunayosikia kutoka kwa watu kama mashahidi. Mungu anahukumu jinsi aonavyo mtu katika moyo wake. Hivyo Mungu hukumu yake iko hivyo, na halafu hukumu anazijua. Hii ingawa iko hivi sawa, iliandikwa, lakini wangefanya hivi. Tuambie hivi, mtu kama huyu auawe. Yesu alisema ninyi hamjui chochote, mwanze nyie kwanza. Hivyo Yesu siku hiyo atasimama, watamwona uso wake, macho yake, furaha yake. Miziki itaanza paradiso, itaanza huko mbinguni.